Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara sasa hivi mambo yakiendelea kuwa ng'ari ng'ari, japokuwa amekuwa na wasiwasi, yani mtu anaongoza nafasi ya juu, lakini wasiwasi umekuwa ni mwingi, lakini wasiwasi huo unaletwa na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya soka la Tanzania, hususan waamuzi ambapo amekuwa ni mwiba mchungu kwenye upande wa klabu ya Yanga na kuonekana kama vile Yanga wanaonewa. Unaona bana, hii ni baada ya mfululizo wa matukio ambayo amekuwa akiweza kuleta sintofahamu mbele ya viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki, hususan linapokuja kwenye swala la maamuzi yenye utata amekuwa yakishindwa kuweza kufanyiwa kazi, lakini wakishangaa upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi ambao ni wapinzani wao wenyewe, mambo yakiwa ni uraini na kuweza kurahisishwa zaidi, na wakati mwingine panapokuwa pastahili kuweza kupewa haki, wamekuwa wenyewe wakiweza kupewa haki ambayo isiyokuwa ikistahili, yani kwamba swala la penati sio penati, lakini wao wanapewa penati. Sasa unaambiwa siku moja baada ya idara ya habari ya Yanga kufanya mkutano na waandishi wa habari kueleza malalamiko yao kuhusu uendeshaji wa ligi, leo unaambiwa kwamba klabu hiyo nao wameweza kukutana na waandishi na kuweza kusisitiza kwamba wameiandikia barua ya kuomba kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kushutaki maovu ya TFF. Unaambiwa kwamba wazee wa Yanga na klabu yao wamesema kuwa wamechoshwa na mwenendo wa waamuzi wa Tanzania na wanataka mpira uchezeshwe kwa haki. Ikiwa uonevu ukiendelea dhidi ya Yanga, wazee wa klabu hiyo wamesema watakwenda mahakamani ili kusitisha ligi. Pia wazee wamedai kuwa kama kuna bingwa ameandaliwa apewe kombe ili wao waendelee na mambo mengine, basi wanatakiwa waweze kuambiwa mapema ili waache wamwachie huyo bingwa ambaye tayari yeye ameshaweza kupangwa ili aweze kupewa kombe hilo. Unaona bana, pia na bwana Haji Manara pia akukaa nyuma na yeye akaweza kuweka neno lake pia kwenye hiki ambacho amesema wazee wa Yanga, na yeye akasema kwamba nanukuu kile ambacho walichokisema, anasema kwamba kama tunavyofahamu kila linapokuwa jambo letu basi kuna kuwepo na usisitizo wa kweli kweli. Tuliomba mechi ambayo tulicheza dhidi ya Namungo, tuliomba wachezaji wetu waweze kupata mapumziko, yani mechi hiyo iweze kuahirishwa kwa sababu wachezaji wetu walikuwa wanaumwa, lakini tukakataliwa, lakini Simba wao waliweza kupewa. Kwa hiyo hii pia ni tafsiri ya kwamba tumekuwa tukiweza kuonewa. Kama wanaona kama wanahitaji kuweza kuchukua kombe hili waseme, kwa sababu sisi hatuwezi kucheza ligi isiyokuwa na haki na usawa. Unaona bana, kwa hiyo hapa akatishia kwamba huenda wakaweza kugomea kuweza kucheza ligi kuu mpaka pale mambo atakapokuwa sawa, kwa waamuzi kuweza kuwa sawa na wao kile ambacho wamekuwa wakiweza kukihitaji.
Ambacho wamekuwa wakiweza kukihitaji mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa Yanga, kwa sababu wanahisi kama wanaonewa kwenye maamuzi ya mwisho ambayo yanafanywa na marefari. Manaweka maoni yako kuhusiana na taarifa hii.